Naweza nikasema kwa sasa hivi hayo magonjwa yamekuwa ni magonjwa hatarishi kwa sababu kwa ujumla wake ni kama kuna baadhi ya magonjwa ambayo hata tunavyokuwa tunasoma tunaambiwa kwamba ni magonjwa ambayo unakuta ni common sana kwa watu wazima, kwa sababu umri kama umri wenyewe tu ni miongoni mwa visababishi vya magonjwa mengi. Lakini kwa sasa hivi unakuta hata wale vijana ambao ni wadogo wana uwezo wa kupata magonjwa hayo. Kwa hiyo niseme kwa asilimia fulani ukilinganisha na huko nyuma, ni magonjwa ambayo yamekuwa ni hatarishi kidogo kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanaugua, lakini pia ndo kama nilivyosema unakuta tunategemea ni magonjwa ambayo kidogo ni ya utu uzima, lakini kuna vijana ambao ni wadogo tunawapokea pia wana hayo magonjwa. Kwa hiyo naweza nikasema hali sio nzuri, maana ni kama shinikizo la damu ya kupanda, sukari na magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo kwa asilimia kubwa sana kisababishi cha awali kabisa na ambacho ni common sana ni umri, kwa sababu kwanza ni magonjwa ambayo yanawapata watu wenye umri ulioenda. Lakini kitu kingine naweza nikasema ni namna ya maisha yetu. Siku hizi tumekuwa na maisha ambayo watu hatufanyi mazoezi, tunakula kitu chochote, yanaweza nikasema hatuna discipline kwenye chakula. Mtu anakula tu vyovyote, anafanya tu vyovyote, hana muda wa kufanya mazoezi, hafuatilii lishe bora, na hicho pia ni kisababishi kingine. Lakini kitu kingine hasa uvutaji wa pombe na unywaji wa sigara. Na hivyo ni miongoni mwa visababishi ambavyo viko juu sana kwenye kusababisha hayo magonjwa. Na kitu kingine naweza nikasema ni hali ya mafuta. Hali ya mafuta. Kama nilivyosema hapo awali, watu wengi tunakula chochote, tunafanya chochote. Kwa hiyo inatutengenezea mazingira ya sisi kuwa na zile ambazo naweza nikasema mafuta mengi, kiasi kwamba unaweza kukuta mimi katika umri wangu nina kilo za hata mtu wa miaka ambayo ni ya juu kuliko mimi. Hivyo ndio visababishi vya awali sana. Na vingine inaweza ikawa ni kwamba kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa mengine ni magonjwa ya kurithi, kama sukari inaweza ikarithiwa kutoka kwa kizazi kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo ni hayo yote pamoja na wazungu wanasema genetics, kwamba mimi ninaweza nikarithi ugonjwa kutoka kwa hao kama ni wazazi wangu, sana sana ni wale watu wa karibu sana, wazazi, dada, kaka na vitu kama hivyo.
Na wananchi mnawasaidiaje?
Okay, kwenye hilo swala naweza nikasema sisi kama Mwananchi, ikiwa ni miongoni mwa taasisi ambazo zinajihusisha na huduma ya utoaji wa afya pamoja na elimu, tunasaidia jamii kuhakikisha kwamba elimu kuhusiana na hayo magonjwa yasiyo ya kuambukiza inawafikia. Moja, kwa kuhakikisha kwanza kila wagonjwa wanaokuja hapa, kwa yoyote ambaye anaweza akawa anasema, kwa kizungu nasema ni risk factor, au ana dalili au ana huo ugonjwa, tunahakikisha kila mgonjwa anayetufikia mahali hapa tunatoa elimu ile binafsi ya kwamba mimi nikikutana na daktari, yani mimi nikikutana na mgonjwa, mimi kama daktari ni lazima nichukue muda wangu na kuongea na mgonjwa afahamu ni nini anachoumwa, visababishi na matibabu yake yakoje. Hiyo ni moja, lakini pia huwa kuna utaratibu wa kutoka nje. Sisi kama taasisi ya Mwananchi tunajiandaa na kutoka nje kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na hayo magonjwa, kama nilivyosema, kuhusiana na hayo mitindo ya maisha, kuhusiana na hizo risk factor ambazo zinasababisha hayo magonjwa, ili wananchi wawe aware na hizo risk factors na kujua ni namna gani ya kujiepusha. Na kitu kingine, kuna baadhi ya vipeperushi, kuna mabango ambayo hata hapa hospitalini kwetu Mwananchi tunayo, ambayo yanakuwa yanaelezea kama nilivyosema visababishi, namna ya kujikinga na matibabu yanakuwaje. Hizo ndo namna ambazo sisi kama Institute ya Mwananchi tunazitumia kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanafahamu kuhusiana na hayo magonjwa na ni kwa namna gani wajikinge na ni kwa namna gani wanaweza wakapata huduma za matibabu ya hayo magonjwa. Kama kwa namna moja au nyingine tukifanikiwa kupambana dhidi ya hivi visababishi, Maana yake ni kwamba tutapunguza idadi ya wagonjwa ambao wanatokana na hivi visababishi ambavyo nilishavitaja hapo awali. Maana yake tukipunguza idadi ya wagonjwa, maana yake hata zile complication including hivyo vifo ambavyo vinasababishwa na haya magonjwa, maana yake tunategemea idadi yake nayo itapungua. Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba sisi kama sekta binafsi pamoja na serikali tunashirikiana kwa pamoja na kuweka mazingira ambayo yanawezesha sisi watoa huduma wa afya kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea huduma zilizostahiki ili kuepukana na haya magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa, lakini pamoja na magonjwa yasiyoambukiza, ili kupunguza zile complication lakini na vifo ambavyo vinatokana na magonjwa hayo.